Well, kama unamfollow 50 Cent social media, nadhani utakuwa umekutana na swala hili kubwa kabisa ambalo linaendelea, pengine limemfanya arudi tena kwenye headlines baada ya kuanza kumtuhumu Rotimi. Rotimi by the way, huyu ni Mnigeria ambaye anaishi Marekani na by the way huyu jamaa ni mwigizaji na mwanamuziki vile vile. Utakumbuka ameonekana kwenye series ya Power na amecheza scene nyingi sana mle, umeelewa eh? Na series ya Power vile vile unafahamu 50 naye amecheza humo, lakini vile vile ni kama executive producer wa series hii. Sasa unaweza ukaelewa ushirikiano ama uhusiano uliopo kati ya Rotimi pamoja na 50 Cent ni uhusiano fulani hivi wa karibu sana. Kwa hiyo ni kama washikaji, au sio? Sasa 50 ameweza kumposti huyu jamaa kupitia akaunti yake ya Instagram na kumshambulia tangia jana, akisema kwamba anamdai zaidi ya dola 300,000 na anataka alipwe, asijisahaulishe, umeona? By the way, mimi nilivyoona kwa mara ya kwanza nikajua tu anajaribu tu kuchangamsha watu, kwa sababu sio mara ya kwanza 50 kuweza kuposti vitu kama hivi, na nikajua kutokana na kwamba hawa wote ni waigizaji wa Power, umeona, kwa wana ushikaji mkubwa sana, pengine nikajua wanataka tu kutengeneza kiki ama wanataka tu kuboost ama kuchangamsha genge, lakini nimeona issue imekuwa serious baada ya Rotimi mwenyewe kuweza kuaddress kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo ameposti na kuzungumzia kuona kwamba anachokifanya 50 ni kama tu kumshambulia kwa sababu sasa hivi yeye ana wimbo wake ambao unafanya vizuri ambao unaitwa Love Right, umeona eh? Na akaendelea mbali kusema kwa nini 50 hakuongea masuala haya mwanzo kabisa, amekuja kuongea kipindi ambacho mimi ndo kama natoboa ama nafanikiwa, kwa sababu wimbo wangu unaongoza katika chati mbalimbali. Nimenunua nyumba yangu hivi karibuni, lakini vile vile naijali ama naihudumia familia yangu vizuri. Kwa nini aje kuongea sasa hivi? Umeona eh? Sasa ikawa imekuwa ni issue ambayo by the way ni kubwa sana ambayo inaendelea huko social media. Na nimeona Snoop Dogg vile vile ameamua kama kununua ugomvi, kwa sababu ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram video akimtaka 50 Cent pengine kwa nini haya masuala wasiyamalize kimya kimya, na yeye amekubali kama Snoop Dogg kuweza kumlipia dogo Rotimi deni hili la dola 300,000, au sio? By the way, issue hii pengine imeweza kuwakera baadhi ya rappers na mastaa wengi kutoka Marekani kama Fat Joe. Nimeona Fat Joe vile vile ameenda kwenye account ya Rotimi na kucomment like hajapendezwa na kitu ambacho 50 Cent anakifanya kuleta mambo haya social media. Unafahamu ushikaji wao ule waliokuwa nao kwenye Power, lakini maisha haya kwa nini wasingeamaliza nje huko kama wanadaiana kweli, wasingeamaliza huko kuliko kuletana huku social media. Lakini watu wengi walidhani pengine 50 anajaribu tu kuzingua, kutaka kuchangamsha watu. Pengine haikuwa serious, lakini kwa kinachoonekana design kama issue hii iko serious. Mastaa wengi wameingilia kati kutaka kumtetea Rotimi na vitu vingine kama hivyo, au sio? Kama wewe ni mdau mkubwa wa social media, nadhani pengine utakuwa umekutana na hii, pengine unatazamaje, ama kama hujaipata naomba nikusanue hapa kupitia SNS, lakini uniambie mtazamo wako kuhusiana na lifestyle ya 50 Cent huko social media, kuwatuhumu watu mbalimbali kwamba anawadai na vitu vingine kama hivyo. Utakumbuka alishawahi kumshambulia mtangazaji Wendy Williams kwa moja ya matatizo yao ambao walikuwa nayo nyuma huko, umeona, aliweza kumshambulia sana social media. Na sio tu Wendy, utakumbuka Mayweather, baada tu ya kustand kipindi kile Mayweather amenunua saa ile ya bei ghali kabisa, 50 akaweza kumshambulia na kusema kwamba inakuwaje unapoteza hela kama hizo kwenda kununua saa na vitu vingine kama hivyo, au sio? Una mtazamo gani juu ya hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.